Mamlaka ya mwanadamu kubwa inakuwa wapi? Njoo Yesu akaambia wa mitume, akaambia Petro, nitaosha miguu yenu. Petro akamwambia, kwa nini utaosha miguu? Sioshe na mikono. Yesu akamwambia, miguu ndio iko na nini? Yesu alikuwa anajua nisipotakasa miguu kwenye tenda ubiri injili haitakubaliwa, iko na mamlaka ya ucha. Ile mamlaka ya familia yenu Petro inashika miguu, mkienda hamutakubali. Njoo akamwambia mikono iko sawa na kinywa, lakini miguu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu ningesema juu ya miguu, lakini labda mko mchawa, nisimuongezee akili, nisimuongezee hekima ingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa pale kwa ile roho ya kulazimisha, roho ya kufanya nini? Kuna mtu Mungu anaweza lazimisha, anakulazimisha roho ya utajiri, anakulazimisha roho ya kinabii, anakulazimisha roho ya kufanya biashara, roho ya kupiga muziki. Vile vile wachawi wanaweza kulazimisha ile roho, wanafanya nini? Haujawahi sikia nabii anakutabiria na kwambia, ama anatabiria mtu fulani aseme wewe uko nafanya nini? Uko natumika kazi yenye haiko. Yenye haiko. Mtafsiri nyingine maana yake bali lazimisha nafsi yako tumika kwanza itumika. Bwana asifiwe. Mimi naongeza ya pili, tunataka omba. Ukikuwa na masiano na mtu, ama ukikuwa na urafiki na mtu, ama ukikuwa na relation na mtu, au ukikuwa na mwanaume mwenye haiko mapenzi ya Mungu, sawa? Ukiomba sana, ukiomba Mungu analeta matengano. Huyu anaenda kwake na huyu anaenda hivi. Sasa wewe hauna maarifa, mwisho na mwisho nakiambia Mungu, Mungu nirudishie huyu mtu sasa, nimeomba tena, njoo matengano inafanya nini? Mungu anakuwa nakwambia mulishikana kwa sababu nafsi yako ilikuwa dhaifu na ilikuwa dhaifu, njoo mkaunga. Nilikwambia mulimwengu ya roho unapatanaka na mtu kulingana kinzi nafsi yako iko. Ikikuwa juu, watu bajunjo banakuja. Ikikuwa chini, nafsi yako inakokota wale watu ba nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ukikuwa kama Mungu amekuconnect na mtu, ukiingia mu maombi unaambia Mungu, ninaingia mwa hii maombi nioneshe tabia ya huyu dada au ya huyu kaka au ya huyu ma. Ukimaliza tu ile maombi, baada ya siku fulani utaona tabia zinaanza onekana. Hivi sasa ushaelewa na una roho ya kupambanua, unasema hii ni nini? Hii ni nini? Mungu anaanza kuambia ile ni nini? Ni tabia ni nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.